Kulingana na babake marehemu Robert Langat, mwanawe alizama alipokuwa akikimbiza bata wake na kuteleza na baadaye kuanguka ndani ya kidimbwi cha maji na kuangamia.
Huyu kijana leo ni siku ya tatu tukimtafuta, ilikuwa ni juzi, hatujapata. Huyu kijana aliingia bahari na nasemekana alikuwa anapiga maji kutafuta bata.
Juhudi za wakazi za kumwokoa ziligonga ukuta, kwani viwango vya maji katika bwawa hilo vinaongezeka kila kuchapo kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
Ningeomba sana serikali ya county government ya Nakuru ikiongozwa na Lee Kinyanjui waweze kututrainia vijana wawe divers. Wakati huu tunangojea divers kutoka Bomet County na hatuna hata divers wachache ambao wanaweza kutusaidia katika hii Nakuru.
Wakazi sasa wameitaka serikali kuweka ua katika mabwawa ili kuzuia ajali kama hizo kutokea siku zijazo.
County government pamoja na national government, especially county government, wakuje watuangalilie hizi madamu zote zenye ziko katika hii wodi yetu, kwa sababu wakati huu wa msimu wa mvua maji yameweza kuongezeka sana na imeweza kubeba watu wengi, maisha za watu zimepotelea hapa.
Nikiripotia TV47 kutoka eneo bunge la Kuresoi Kusini, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Rahab Kinuthia.